Alitangaza mchezo wa kwanza wa Young Africans msimu huu kunako ligi ya mabingwa Afrika ni Gharib Mzinga. Kilwa Finest Yanga dhidi ya Asas Djibouti kutokea kule Djibouti, mchezo ambao umetamatika kwa dakika 90 kwa wananchi Young Africans kupata ushindi wa goli 2-0. Stephen Aziz na Kennedy Musonda wakiingia kambani. Niko naye hapa Gharib Mzinga, Kilwa Finest, tuyajenge yale ambayo tumeyashuhudia kwenye mchezo huu. Kwanza salamu alaikum.
Wa alaikum salam, mambo khairi, alhamdulillah.
Salama. Burudani.
Yeah.
Wanamichezo walitegemea kuona burudani kubwa sana kwenye mchezo huu wa kwanza wa Yanga. Kwa tafasiri fupi, ukiangalia daraja ambalo Young Africans wapo na Asas Djibouti wapo, tumeona kitu ambacho wengi tulitarajia ukiona upande wa burudani kwanza ya mchezo, tukianzia hapo.
Exactly. Tumeona burudani. Hawa Asas wanatokea Djibouti. Djibouti ni ukanda wa pembe ya Afrika, ukanda ambao wana udhaifu wa ile aggressiveness, yani nguvu. Hawana nguvu, lakini wanacheza mpira. Yani yes, hiyo ndo strength yao.
Wanagusa moja.
Wanapiga sana pasi. Tumeona Asas Djibouti licha kwamba wanatokea katika ligi ambayo ni dhoofu, ligi ya Djibouti sio ligi bora, lakini angalia namna ambavyo walikuwa wana thubutu kwa Yanga. Kwanza wakupaki basi, walikuwa wanawafuata Yanga katika lango lao, walikuwa wanapigana pasi, walikuwa wakiamini kwamba Yanga wanaweza kupata matokeo, yani wanaweza kupata matokeo dhidi ya Yanga. Ule uthubutu wenyewe tayari unatosha kukuonesha kwamba kuna kitu kwa Asas Djibouti. Yanga pengine tusizungumze maneno mengi kwa Yanga kwa sababu wako bora, wana kila kitu, wanapiga pasi nyingi, wana control mechi na ndio ambavyo wamefanya katika hii mechi. Pasi wamezitumia baadhi ya nafasi ambazo wamezipata mbili, nyingine wamezikosa clear chances lakini ni football, but kwa ujumla wake ni mechi ambayo ilikuwa nzuri kwa sababu ya nature ya klabu zote mbili ambazo zimekutana leo.
Kabla ya mchezo kuanza, matarajio ya mashabiki wa Young Africans kwa namna ambavyo nilizungumza nao, kwa asilimia kubwa walikuwa wanaiona mechi kiisha kwa idadi kubwa ya mabao 2-0, nyingi inaanzia kuanzia 2, hiyo ni nyingi tayari. Inatosha kwa Yanga ama nini ambacho kilikuwa ni shida zaidi kwa nafasi ambazo kwanza zinatengenezwa ni nyingi, lakini kuzitumia nafasi hizo ikawa ni changamoto? Djibouti walikuwa wapi bora hasa kwenye kuzuia?
So, sijajua kwa nini tufikirie kwamba wangefungwa mabao matano mangapi? Kwa nini tufikirie hivyo? Kwa nini tufikirie hivyo?
Mzani ulikuwa umeelemea upande mmoja.
Yeah, mzani ulikuwa umeelemea upande mmoja, lakini tuheshimu football. Yanga wameshinda, nafikiri ndio kikubwa zaidi. Wameshinda mabao mawili. Ni ushindi mkubwa sana ugenini. Kama unakumbuka mechi dhidi ya Zalan msimu uliopita. Maana Zalan wako down zaidi ya hawa ujue. Sudan Kusini na Djibouti tofauti. Zalan kipindi cha kwanza kama nakumbuka vizuri iliisha bila kufungana. Mechi ya kwanza kama nakumbuka. Kipindi cha pili ndo zikaja chuma zile tano wakapigwa. Ilikuwa Yanga wamepata nafasi nyingi lakini hawakuzitumia. Ilikuwa siku mbaya kwenye first half, lakini kwenye second half wakasahihisha. Kwenye mechi hii ya leo ni wapinzani wengine kwa maana ya Asas Djibouti Telecom wenyewe wamekuwa bora kwa maana ya kuwafahamu Yanga. Kwenye kikosi chao kuna wachezaji wengi wa kigeni ambao wamejumuisha pale. Kuna wachezaji kutoka Rwanda, kuna wachezaji kutoka Burundi, wako na Ivory Coast, wako na Sudan Kusini pia. Yes, Tito Madul ni mchezaji kutoka Sudan Kusini. Hiyo yote cream ambayo nimekutajia hapo ni cream ambayo inakuonesha kuwa hii timu imefanya uwekezaji. Na hayo mataifa ambayo nimekutajia ni mataifa ambayo ni ya kimpira kwa level yetu hii ya Afrika Mashariki na Kati, ni mataifa ya kimpira. Hasa unavyokuwa na aina hiyo ya wachezaji, sifikirii kama ni nidhamu kubwa kufikiria kwamba wangeweza kufunga mabao mengi. Of course hata na mimi nisiwe mnafiki, nilikuwa nafikiria labda wangefunga mabao mengi kwa nature ya wanakotokea, but yeah, lakini nilipokuja kuona squad yao wachezaji kutoka mataifa haya ya mpira mpira, nikasema hii haiwezi kuwa rahisi.
Wote tulikuwa tunafikiria hiyo.
Kuna mchezaji kutoka Ivory Coast yupo kwenye midfield, nikasema hii haiwezi kuwa rahisi kama ilivyokuwa nafikiria. Hii mechi itakuwa ngumu hapa, tofauti na zile dhana. Kwa hiyo walichokipata wamedeserve ushindi wa mabao mawili. Of course Yanga walikuwa na nafasi ya kuandika mabao mengi sababu walicontrol sana mechi, lakini kupata mabao mawili pia si haba kwa maana ya ushindi ulikuwa unahitajika, sababu ilikuwa ni must win. Ushindi ulikuwa unahitajika kwenye second match, waangalie namna nyingine ya kucheza, sababu hata sare na wapeleka ya kucheza vizuri ili uende hatua inayofuata.
Man of the match kwako?
Leo ni Stephen Aziz Ki.
Stephen Aziz.
Yeah.
Ipo Yes, Stefan Aziz.
Kafanya. Akafanya mabalaa mengi sana. Ya, na mimi namlaumu kwenye dakika za mwanzoni. Alikuwa kuna nafasi mbili za kushoot moja kwa moja, lakini akampa Max Nzengeli. Na hakika zile angeshoot pengine ingetokea kitu.
Vipi kuhusu Yao Kouassi? Majukwaa yamekuwa majukwaa yamemuimba sana. Kila anachofanya kimekuwa bora, hata mashabiki zungumza nao pia wao wanavutiwa sana na yeye. Ni mchezaji wa aina gani kwa hasa kwenye mchezo wa leo? Nini ambacho umeona cha tofauti kwake?
Hajaanza leo, performance yake ilikuwa nzuri tangu amejiunga na Young Africans katika mechi zote ambazo amecheza. Lakini pia hata alikotoka alikuwa pia bora. Amekuja hapa kaonesha kiwango bora hadi leo kwenye mechi kubwa, lakini aina ya opponent unaweza usimwage sifa nyingi, but lazima uheshimu, this is Champions League. Yeah, kile ambacho amekionesha ni mwendelezo wake wa kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini bado, yani mimi sina doubt kuhusu Attohoula. Yani sina doubt.
Au tuseme ndivyo alivyo.
Ndio tabia yake, yes, ni fullback bora sana.
Upande wa Asas kuna winga kwa jezi namba 7. Nilisikia mtu mmoja jukwani akawa ananiambia yule ndio skudu wa Asas. Wasifu wake kwa namna alivyokuwa anacheza, kuna muda alikuwa anachukua mabeki anaingia nao ndani, lakini kupita pia mbele ya Bakari na Dickson Kazi ni kazi ambayo kwake imekuwa ngumu kwa dakika 90. Binafsi umemuona ni mchezaji wa aina gani? Na pia nataka uniambie man of the match kwako kwa upande wa Djibouti.
Yule mchezaji anaitwa Tito Mayor Madu, jezi namba 7, anatokea Sudani Kusini. Yeah, ni mchezaji mzuri. Kasumbua mahakama tu.
Sio sana.
Yes, lakini hakuwa na namba, hana namba, ana assist, ana bao.
Yeah.
Yeah.
Man of the match kwa upande wa Djibouti.
Sasa iwezekane man of the match kwa wawili. Labda tuseme man of the match.
Yes, man of the match, mtu ambaye amekukosha kwa upande wa pili.
Kuna kiungo pale.
Amevaa badge.
Yule nahodha, yes.
Amechomekea.
Yeah, kwenye midfield, yes, alikuwa better sana. Qualities za kina Khalid Aucho, kina Mudathir, lakini alikuwa anajaribu kukutana nao uwanjani mara kwa mara. Yes, you have to unastahili kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya.
Sawa, kwa mchezo mzima tumchukue Stefan Aziz.
Aziz Ki Stefan.
Yeah, nikushukuru sana Kilwa Finest Gharib Mzinga. Kazi nzuri, nilikuwa nasikiza kupitia Azam Max, niko jukwani naangalia mpira, was fantastic. Hata mtu ambaye nilikuwa naye pembeni akaniambia huyu kaka ukimaliza hakikisha namuoja.
Apia ili niamini.
Lillahi ta'ala.
Bongo kwa pia sio kazi kwenu. Sawa.
Unakubali ukubali.
Nakubali.
Asante. Huyo ni Kilwa Finest Gharib Mzinga ambaye alitangaza mchezo wa kwanza wa Young Africans wa ligi ya mabingwa Afrika, Yanga dhidi ya Asas kutoka kule Djibouti. Mchezo umetamatika kwa wananchi kupata ushindi wa goli 2-0. Dakika 90 zimetamatika hivyo. Naitwa Diego, picha nakupa Bruno. Asante na kwaheri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele Upate taarifa kila inapoingia, na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.